Da, maskini! Kumbe watu wa kimya wanapitia mambo magumu kuliko tunavyofikiria. Huwa hawaongei sana, lakini maisha yao yamejaa hali ambazo mtu wa kawaida hataweza kufikiria. Hebu tuangalie leo ni mambo gani ambayo watu wa kimya huwa wanayapitia ambayo mara nyingi huwa wanayaficha. Ni yepi hayo? Let's go. Namba 1, kupita siku nzima bila kupokea simu au SMS yoyote ile. Mara nyingi watu wa kimya wanaishi maisha ambayo hayana sana mawasiliano ya moja kwa moja. Unaweza kukuta siku nzima simu yake haijaita wala hajapokea meseji ya mtu yoyote ile, zaidi ya SMS za Mixx by Yas na Sitapeliki, lakini meseji nyingine hakuna, hakuna notification, hakuna kitu chochote kile cha maana. Anaweza kuamka asubuhi kuangalia simu na kuona SMS ya Yas tu au alarm. Hadi wengine wanajiuliza, kweli humu laini imo au vipi? Mimi naishi na watu au naishi peke yangu? Hadi wengine wanajifananisha na mdudu, hali ambayo sio ya kawaida. Hali hii inawafanya waone kama wamesahaulika na dunia, ingawa kiukweli wao hawapendi kulalamika. Namba 2, kumzania vibaya. Watu wengi huzani kuwa mtu mkimya ni mtu ambaye ni mgumu sana kuanzisha naye mazungumzo, ni mtu ambaye anapenda kujitenga, ni mtu ambaye hapendi kujumuika na watu. Kumbe ni rahisi sana kuanzisha naye mazungumzo na wala hayuko hivyo, ila yeye mwenyewe hajui jinsi gani ya kuanzisha mazungumzo. Kuna dhana kubwa kwa watu wengi kuwa mtu mkimya ni mtu mgumu sana, lakini ukweli ni tofauti. Mtu mkimya sio mtu mgumu, bali hana ujuzi tu kuanzisha mazungumzo. Ukimuuliza kitu atakujibu vizuri, ataongea kwa upole na hata atakupa msaada kama anaweza. Tatizo ni kwamba mara chache sana ataanza yeye kuongea, na hivyo ndiyo inawafanya watu wengi wabaki kumuona kuwa ni mtu ambaye bandidu, yani ni mtu ambaye kauzu, sio rahisi kuongea na yeye. Namba 3, kuonekana msiri sana kwenye mahusiano ya kirafiki. Katika urafiki, yeye ni rafiki wa kuaminika sana, anaweza kushirikiana na watu vizuri sana na anafanya watu wajihisi salama, lakini inapokuja katika masuala ya kuzungumza mambo yake, yeye huwa hazungumzi mambo yake. Anaweza akapokea siri za watu wengine na akazitunza vizuri tu bila kuzitoa nje, lakini yeye kuzungumza mambo yake hazungumzi. Ili azungumze mambo yake, basi iwe mmekaa sana takriban hata mwaka mmoja hadi miwili ndio aanze kuhadisia mambo yake. Sasa kitu hichi kwa marafiki wale wa ghafla tu huwa wanamuona kama tishio, huwa wanashindwa kumwelewa huyu ni mtu aina gani, ni kaja kunichunguza au vipi, au huyu ndo mchawi wangu. Kwa hiyo wanazaniwa vibaya sana na baadhi ya marafiki. Na kitu namba 4 ambacho mtu mkimya anapitia ambacho utamuonea huruma basi ni kuamua kutafuta msaada. Huwa anaona aibu sana kuuliza watu. Watu wa kimya mara nyingi hujikuta wanabeba matatizo yao peke yao. Kwa mfano, ikiwa imetokea amepotea njiani, kwa mtu mwingine anaweza akamuuliza mtu mwingine yoyote yule ambaye anamuona, lakini kwa mtu mkimya hiyo ni tofauti. Anatembea umbali mrefu kujaribu kukumbuka ile njia ambayo alielekezwa au alipita mara ya mwisho. Hii inawafanya wapate tabu sana katika mambo madogo madogo ambayo yangesaidiwa haraka kama wangesema. Na kitu namba 5 ambacho cha mwisho mtu mkimya huwa anapitia na utamwonea huruma, basi ni akiwa pamoja na marafiki zake. Yaani wengine wanaongea kwa furaha, yeye atakaa pembeni tu, atakuwa anasikiliza na kutabasamu. Hii ni hali ya kawaida sana kwa mtu mkimya. Wakati wengine wanacheka, wanabadilishana stori, wanataniana sana, yeye mtu mkimya atabaki akisikiliza tu na kutabasamu chini chini. Ndani ya moyo wake anataka kuzungumza, ana pointi ya maana kuchangia, Ila anashindwa kuingilia mazungumzo. Anahisi akiongea anaweza kuharibu mudi au kuonekana hafai. Mwisho wa siku anabaki akiwa mtazamaji tu badala ya kuwa mshiriki. Basi hivi ndivyo vitu vitano ambavyo mtu mkimya huwa anapitia. Mara nyingi anaishi maisha ya upweke na changamoto nyingi ambazo hazionekani kwa macho, na labda wewe mwenyewe umewahi kupitia hivi vitu, ila hujawahi kumwambia mtu yoyote yule. Kimya si kibaya, ila mara nyingine kimya ni mzigo mzito moyoni. Kwa hiyo lazima uwe una balance. Kama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Like video hii ipate kuwafikia watu wengi, share video hii and bye bye.